Kustanjia nini haram. Tupo hapo kwa kustanjia kitu ambacho sio muhtarama. Unaweza ukachukua tishu, unaweza ukachukua jiwe lolote lile, jiti lilokuwa kavu ambalo linafyonja ile najis, basi unaweza ukastanjia. Tunatoka hapo, wa ala suratihima, utambia ma ala surati raf'il hadath. Sasa hivi kuna picha tu ya kuondosha nini? Hadath. Kal aghsali almasnuna, kama majosho ya sunna. Manake majosho ya sunna, kuoga Ijumaa ni nini? Kabla kwenda msikitini ni sunna. Ramadhan kila baada ya kuftari, kabla kwenda kusali tarawehe ufanye nini? Uoge ni nini? Sunna. Tupapo kwenda kusali Idi, kabla kwenda Idi ni sunna. Kuingia ile siku ya Idi kwa watu wote, manake kike kiume, wenye hali zote zile, kuoga ni nini? Ni sunna. Haya ndio majosho ya sunna. Haya, kuna mmoja akaenda msikitini Ijumaa hajaoga chochote, kakoma juzi Jumatano, swala yake vipi? Ni sahihi. Maana yake ni kipambo chako tu mwenyewe kwenda kuondosha ima shombo la mwili na mambo mengine. Walwudhui almujaddada, na udhu kutia upya, udhu wa kurejea upya. Manake mimi na udhu wangu sasa hivi nataka swali ya dhuhuri, nataka swali la asiri, lakini na udhu nikaamua kufanya nini? Kutia udhu. Udhu ule wa pili unakuja nini? Ni sunna. Labda nikuulize, utasalia swala ya dhuhuri udhu wa kwanza wa pili? Unafahamu vizuri? Unasalia dhuhuri kwa udhu wa kwanza, sio wa pili, kwa sababu udhu wa pili umekuja ni wa sunna. Hata kwamba udhu ule utakuwa ni kamili, kuosha viganja, manake kuosha mikono, uso na kila kitu, lakini udhu ule utahesabiwa kwamba ni wa sunna, hautokuwa na athari kuweza kuondosha udhu wa kwanza. Walghaslati thaniyati wathalithati fi ghasli alyadayn, kuosha mara ya pili na ya tatu katika kuosha mikono. Tunaambiwa kwamba viungo vyetu tuoshe mara ngapi? Mara tatu. Mara tatu zile, ya kwanza ndio nini? Wajibu. Iliyobakia nini? Sunna. Kwa kuna mtu kaosha mara moja tu, uso wake kaosha mara moja, mikono mara moja, alafu akaenda msikitini akaswali. Swala yake nini? Ni sahihi. Tupo kwa sababu ile mara pili na ya tatu imekuja ni sunna tu. Kwa hiyo ndio sura ya kufanya nini? Kuondosha hadath wa ghairiha. Kwa nini? Fa innahuma la yarfa'ani alhadath wala yarfa'a alhadath, ilikuwa la yarfa'ani, lakini pana idhaf na idhaf ilay, ikaondoshwa nun, wana nahwa wanajua hivi. Akatambia fa innahuma la yarfa'an alhadath, hivyo vitu viwili haviwezi vikaondosha nini? Vikaondosha hadath. Cha kwanza nini? Aghsali almasnuna, na pili walwuduu almujaddada. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyozungumza. Wanatuambia vitu hivi haviwezi kuondosha hadath. Wa suratuhuma kalghaslati alula, lakini ukiangalia picha ya kwanza vitu hivi, maana sura yake, maana yake hivi iliyokuja aghsal masnuna wudhu mujaddada, picha yake ni kama ile ya kwanza. Kaosha uso mara ya kwanza, mtindo ule ule wa kuosha uso mara ya pili, mara ya tatu ni katika sura moja. Tupo vyema hapo eh? Akamalizia amma ma ala surati izalati an-najasa kalghaslati thaniyati wathalithati fi izalati an-najasa, josho la mara ya pili na ya tatu katika kuondosha nini? Kuondosha najis. Fulani amekanyaga najis, fulani amepatwa na najis, akaondosha mara ya kwanza, tayari imeondoka. Akaona ongeze mara ya pili na ya tatu kupata nini? Kupata sunna. Kwa sababu unapofanya sunna, ukaambiwa hichi ni kitu sunna, basi lazima ili ulipwe sunna, basi nia yako iwemo katika nini? Katika usunna. Sababu katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna aina mbili. Kuna jibilia, matendo ya kimaumbile. Matendo ya kimaumbile haya hata ukifanya hupati chochote manake. Tupo. Mtume kenda chafya, mayo hajenda.
Tena kwenda chafya ukasema pata thawabu kwa sababu fani nenda chafya upate thawabu. Mtume kala tende, ukasichukua maboksi hayo ya tende, ukafikiri ndio kula tende utafanya utapata thawabu. Haya ni masala ya nini? Jibilia, kimaumbile maana. Isipokuwa utapata thawabu kwa vitendo vyako. Umekula kwa mkono wa kulia, tena itibaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata thawabu. Umesema bismillah, kumfuata Mtume, utapata nini? Utapata thawabu. Amma ma ala surati zat najasa kalghaslati thaniyati wa thalithati fi izat najasa fa innahuma lam tuzila najasa, vitu vile hivyo haviwezekani vikaondosha nini? Najis. Lakini wa suratuhuma kalghaslati alula, lakini picha yake ni ile ile kama josho la kwanza. Hiyo ndiyo taarifu ya at-tahara.